Kwa upande wa volleyball, of course tuna matukio mengi ambayo kama umekwisha kusema, wiki mbili zilizopita timu yetu ya taifa ilikuwa Egypt.
Yeah.
Ya, tulikuwa Egypt kwa ajili ya mashindano ya mataifa Afrika. Na ilikuwa ni mara yetu ya tatu kushiriki. Na ni mara ya kwanza almost kushiriki kikamilifu baada ya miaka almost 40 na kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi ile safari tulichukua kama ni sehemu ya kwenda kupata experience, lakini pia ni sehemu ya kwenda kuona wenzetu kule wanafanyaje.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni safari ya kutuma message kwa mujibu wa president wetu wa TVF. Ilikuwa ni safari ya kutuma message kwa maana kwamba tukatume message Afrika kwamba Tanzania pia tupo na tunacheza volleyball. So tulienda tukashiriki, tukacheza game 6, tukashinda game 2, tukapoteza game 4. Kwenye rank tukawa nafasi ya 13.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni hatua ambayo si mbaya lakini si nzuri. Na kwa jinsi tunavyoona kwamba kuna sehemu tunaelekea, of which tunaamini soon tutafika pale ambapo tunapahitaji, angalau kwenye top 5.
Uwezo wa timu yetu ya taifa ni mkubwa sana. Kwa watu ambao tunafuatilia mchezo na tunafika pia viwanjani, tunaona namna ambavyo timu imeimarika kwa siku za hivi karibuni. Kuna factors zipi chache ambazo pengine ziliwakwamisha pengine walau kuweza kupata matokeo katika mechi zenu ambazo mmecheza? Kwa sababu tumeona hata katika zile seti kuna wakati mlikuwa mnawayumbisha, mnashindwa tu kumaliza. Shida ilikuwa nini? Kwa sababu wengine wanafika mbali kwamba inawezekana hata accommodation ilikuwa changamoto, namna ya usafiri, mmechelewa kufika, mmefika mechi zinaanza na vitu kama hivyo. Hivyo ni visababishi ama inakuwaje?
Ya, changamoto zilikuwa nyingi, ingawa hazina effect sana direct kwenye games.
Ndio.
Labda ukiacha game ya kwanza ambayo tulifika Egypt tarehe 4 asubuhi na jioni yake tukawa tuna mechi. Kwa labda hiyo game ya kwanza naweza kusema, lakini game zingine kwenye swala la accommodations tulikuwa accommodated vizuri sana. Na hoteli tulikuwa tunatumia inaitwa Mahadi Hotel. Ni hoteli nzuri tu, wala haikuwa na shida. Lakini pia tulikuwa tunapata chakula.
Oh yeah.
Of course kwa siku za mbili tatu za kwanza inakuwa inasumbua kwa sababu watu wanaweza kawa hawajazoea chakula cha kigeni na nini, lakini bado tulikuwa tunaweza kula, tuna access chakula ambacho kinafanana na vyakula vya Tanzania.
Ndio.
Kwa sababu chips, sijui kuku, mayai vilikuwepo ambavyo Tanzania pia vipo. So hakuwa na effect sana kwenye mechi zinazofuata ukiacha mechi ya kwanza ambayo labda inaweza kuwa tumechangiwa na uchovu. Otherwise tuna changamoto ambayo imetusababisha labda matokeo tuyapate. Cha kwanza kabisa inaweza ikawa ni experience.
Oh yeah.
Tuna changamoto ya experience. Kwa wachezaji wote walioenda ni wachezaji kama watatu wanne ambao ndo walishiriki kwa mara ya pili. The rest hawakuwahi kushiriki kabisa. Na wale walioshiriki kwa mara ya pili ndio maana walicheza game moja tu ya kwanza kwenye mashindano yaliyopita.
Ndio.
Tulipata changamoto moja, tuliondolewa kwa sababu ya tulishindwa kulipa accommodations. Kwa hiyo tulicheza mechi ya kwanza, tunavyoenda mechi ya pili tukawa tumeondolewa kwenye mashindano. Tulishiriki lakini hatukumaliza mashindano. Kwa hiyo tulikosa wachezaji ambao wana hizo experience.
Ndio. Okay.
Yes.
Sawa, sasa mmejifunza nini? Kwa sababu tunaamini ya kwamba kila jambo huwa wakati linaanza huwa kuna changamoto tofauti tofauti. Inawezekana mkaanza na mkatoboa moja kwa moja kama ambavyo Young Africans wao wameenda moja kwa moja hadi wanafika finali ya Confederation, lakini ninyi mmeenda mmerudia pale. Kipi ambacho mmejifunza na next time pengine mtaenda kuboresha?
Yeah, kuna vitu vingi tumejifunza. Sehemu ya kwanza ni ya mchezo wenyewe. Kuna namna ambavyo wenzetu wanacheza. Sisi kama kwetu kama national hatujafika hiyo level ya kucheza.
Ndio.
Naweza nikasema kwa wanaoifahamu mchezo vizuri, kwa mfano nature of service, aina ya service ambazo tunafanya Tanzania tunaita floater service, ni service ambazo ni float.
Yes.
Ya, lakini wenzetu kule wanafanya jump service. Kwa hiyo ilitusumbua, wanaruka wanasukuma mipira, yes.
Wanaruka, alafu ni warefu.
Kwa hiyo ilitusumbua sana kwenye haya mashindano kwa sababu wachezaji wetu walikuwa hawajazoea kupokea mipira ya namna ile. Kwa hiyo wameanza kuizoea mipira ile tukiwa katikati ya mashindano. So sometimes inakuwa ni ngumu. Lakini pia changamoto nyingine, kitu kingine ambacho tumejifunza kwenye namna ya kuendesha mashindano. Kwa sababu nilikuwa pale kama kiongozi wa TVF. Kwa hiyo nikawa najaribu kuobserve wenzetu namna wanavyoongoza hayo mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi pia tumejifunza kwenye maana kwenye misingi ya kiuongozi.
Ndio.
So tunaamini hivyo vitu ambavyo tumejifunza vinaweza vikatuongezea kitu kwenye mashindano yajayo.
Sawa, na kwa namna ambavyo tunaona michezo sasa inakuwa katika nchi yetu ya Tanzania, tena katika awamu hii ya sita ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka nguvu kubwa sana katika michezo. Serikali imeingia moja kwa moja kwenye michezo. Tunaona sasa pia hata huu mchezo unaendelea, unashika kasi na mashabiki wanapatikana na mchezo unaonyeshwa pia live kwenye TV na wadhamini wanajitokeza. Mna deni gani kuhakikisha huu mchezo tunaweza tukaona ukapiga hatua katika miaka mitatu mitano mbele?
Ya, hii deni ni kubwa.
Kwa mara ya kwanza sisi kama TVF tunaomba tuishukuru sana serikali. Safari yetu ya Egypt karibu 99% ya gharama zilibebwa na serikali, kitu ambacho kwenye mchezo wetu imekuwa kwa mara ya kwanza.
Wow.
Kwa hiyo tunaona nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais kupush michezo yote. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali. Lakini sisi kama TVF tuna mikakati mingi sana ambayo tunatamani volleyball yetu iende. Kuna sehemu sisi tunaiona volleyball yetu inatakiwa kufika.
Ndio.
Ndipo hapo ambapo tunatamani ifike. So tuna mikakati kadha wa kadha ambayo tumeipanga ili walau tuweze kusukuma huu mchezo ufike hapo sehemu. Moja ya kitu ambacho tunadhani kwetu ilikuwa ni gap kwa kipindi cha nyuma ni kukosekana kwa mashindano mengi.
Ndio.
Kwa sababu wachezaji wetu wanatakiwa kukaa kwenye mashindano sana ili waweze kutunza viwango vyao na waweze kudevelop ili tuweze kupata timu ya taifa nzuri. So tukaona njia pekee ya kusababisha wachezaji wawe kwenye michezo, lazima tuanzishe mashindano mengi zaidi na ya muda mrefu.
Ndio.
Miaka miwili mitatu nyuma, ligi ya taifa ambayo tunaiona inaendelea sasa hizi ilikuwa inafanyika kwa almost 5 days, 6 days imekamilika, mwaka umeisha, tukutane tena mwakani. This time tukasema no, tutakiwa tuende kwa legs ili walau wachezaji waweze kubaki. Sababu tunaamini mchezaji tukisema tunaanza ligi, tulianza of course mwezi wa 6. Tukacheza League 1. League 1 ilivyoisha, tunasubiria League 2 iende mwezi wa 7. It's obvious hao wachezaji lazima watabaki na timu zao kutrain kwa sababu mashindano bado yanaendelea.
Yeah.
Tumaliza mwezi wa 7, tukawa na program ya national team, tukapumzika wa 8, tumekuja wa 9. Kwa hiyo wachezaji ambao walikuwa kwenye national team, walikuwa kwenye national team walikuwa na train, ambao walikuwa kwenye national team walikuwa wana timu zao wanaendelea kutrain kwa ajili ya League 3. Kwa hiyo mchezaji miaka hii miezi hii minne mitano bado yupo kwenye training, anacheza bado.
Oh yeah.
Na tukimaliza hapo tuna mashindano ya Nyerere Cup next month mwezi wa 10 tarehe 10.
Yeah.
Kwa hiyo hata tunamaliza Jumamosi hii ligi, timu zinabaki kutrain kwa ajili ya mashindano ya mwezi wa 10. Tukimaliza hapo mwezi wa 12 tuna Taifa Cup Dodoma.
No.
So mwaka mzima wachezaji wanakuwa wanaendelea kucheza. So hicho ndio sehemu ya kwanza ambayo sisi tuliamua tuanze. Lakini pia unajua mchezo ni mashindano.
Oh yeah.
Yaani hatuwezi kuwa na mchezo ambao tunafanya mazoezi tu, hakuna mashindano. So kupitia mashindano ndio hapo timu zinaweza zikapata udhamini, kwa sababu mdhamini unapomwambia naomba unidhamini timu yangu, na kudhamini kwenye nini? Na kudhamini ufanye mazoezi sio sawa. Lazima nikudhamini ukafanye mashindano, sio?
Yeah.
So sisi kuanzisha mashindano ilikuwa ni strategy yetu ya kwanza kuhakikisha tunafanya hizo mambo zote, kwa maana kupata fedha, kwa maana kufanya wachezaji wacheze and other stuffs. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho sisi tulifanikiwa kukifanya.
Oh yeah.
Yes.
Sawa. Miundombinu, swala miundombinu. Sasa unapewa nafasi pengine ya kuongea pia na serikali kwa namna ambavyo iboreshe pia miundombinu ya viwanja na vitu kama hivyo, kwa sababu tunaamini kila jambo ili soka lisogee lazima kuwepo na miundombinu bora. Kwa sasa pengine mna lipi la kuweza kuzungumza na serikali kwa namna bora ya kujengewa viwanja, vitu viende smoothly kama ambavyo mnahitaji?
Ya, na tunashukuru sana serikali pia kwenye swala la viwanja. Nadhani kuna program ambayo tunaifahamu. Kuna program ya kuboresha uwanja wa taifa ule wa Dar es Salaam, uwanja wa indoor.
Ya, wa ndani ule.
Yes, ambao umefungwa kwa saizi na uko kwenye maboresho. Lakini pia kuna uwanja unajengwa Dodoma kwa mujibu wa taarifa ya msemaji wa serikali, kwa msemaji wa serikali Mheshimiwa Gerson Msigwa. Kwa hiyo kuna uwanja pia indoor unajengwa Dodoma. Lakini pia
Kwa sasa ni katibu wa Wizara Sanaa na Michezo, yes.
yes, kwa sasa ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Yes, na sisi pia tuna kwenye mpango wetu tuna mpango wa kuwa na uwanja, kwa maana ya kwamba tuwe na ofisi ambayo ina uwanja. Yaani center ya TVF lazima iwepo, ambapo kwenye center ya TVF tutakuwa na ofisi, tutakuwa pia na uwanja kwa ajili ya national team na camp za vijana, vitu kama hivyo. Lakini kwenye upande wa hizo hizo facilities tunategemea pia vilabu. Unajua maendeleo ya mchezo huwezi kufanya katika national wise tu, lazima ufanye pia kwenye level ya clubs, kwa maana kwamba vilabu vingi vinavyokuwa na